Kwa Mwenyezi Mungu kwenye aya yetu ya leo iliyosoma, infiru khifafan wa thiqalan. Infiru, nendeni, tokeni kwenda vitani, khifafan, mkiwa wepesi, wa thiqalan, japo hata kama mtakuwa wazito. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, na piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na hilo ndilo bora kwenu laiti ingelikuwa mnajua. Tokeni mkiwa wazito, mkiwa wepesi. Na wafasiri hapa wakaogelea kweli kweli, uzito gani na wepesi gani? Kulikuwa na watu wazito kutokana na miili yao, kwa hivyo japo wazito mtoke, lakini hata mkiwa wepesi mtoke. Lakini khifafan wa thiqalan, una silaha huna silaha utoke, khifafan wa thiqalan. Lakini kubwa zaidi khifafan wa thiqalan, mtoke mkiwa wepesi kwa kuitikia upesi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo wazito. Thiqalan, bwana, lakini huo ndio uzito hasa uliokusudiwa. Tutatoka vipi? Manake ile kuanza kudebate, tutoke tusitoke, huo ndio uzito. Khifafan, kutoka kwa wepesi. Mtume akasema tutoke na tutoke. Hivyo ndivyo walipokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku nyingine alikuwa anatoa surprise kwamba tokeni sasa hivi, kuna jambo la emergency kadha kadha kadha. Basi masahaba walikuwa hawafikiri, wanatoka kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo infiru khifafan wa thiqala, tokeni mkiwa wazito mkiwa wepesi. Wajahidu, na piganeni nyinyi, biamwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na huko au hayo ni bora zaidi kwenu ingelikuwa mnajua. Kuna ubora gani ambao Mwenyezi Mungu ameutundika hapa? Huko kutoka mkiwa wazito au wepesi, basi huko ni bora zaidi ingelikuwa mnajua. Lakini wengi wenu hamjui, na ndio maana mkawa wazito. Lakini hiyo ni bora zaidi kwenu, kwa sababu mkitoka Mwenyezi Mungu anakupeni insurance, anakupeni guarantee kwamba mtashinda. In tansurullaha yansurukum. Kwa hivyo mkishinda mtapata ngawira, mtazidi utukufu wa Uislamu utapatikana, Uislamu utazidi kutanuka. Huko ndiyo bora kwenu. Kwa hivyo dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, ingelikuwa mnajua basi msingefanya uzito katika kutoka, mngefanya wepesi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa anawajua waja wake, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao miongoni mwa masahaba zako, hao wanafiki ambao wanakuwa wazito na wanapiga kampeni chafu kuwatia watu uvivu, kuwatisha watu juu ya vita, basi Mwenyezi Mungu anawajua. Anaambia ingelikuwa hao wanajua kwamba kuna faida na mambo yenyewe ni ya dakika 5 tu, twende turudi, basi hao wangekufuata. Lakini Mwenyezi Mungu kawaficha maksudi ili waweze kujulikana wanafiki na wale Waislamu wa kweli. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii kwamba lau kana aradan qariban, laiti ingelikuwa ni wepesi, ingelikuwa kuna mafanikio mepesi, wa safaran qasidan, na safari ingekuwa ni fupi, basi hao latabauka, wangekufuata haraka sana. Walakin, kumbe basi, lakini baudat alaihim shuqqa, yale mashaka imesababisha imekuwa mafanikio yao ni mbali sana. Baudat, yamekuwa mbali juu yao, shuqa, kutokana na mashaka ya safari.
Baudat alaihim shuqqa. Na hao sasa mtakapowauliza, lima lam takhrujuna ma'ana fi sabilillah, kwa nini nyinyi hamkutoka pamoja nasi kuelekea katika vita? Basi wasayahlifuna billahi, wataapa kwa Mwenyezi Mungu, lau istata'na la kharajna ma'akum, laiti tungeliweza bwana tungelitoka pamoja na nyinyi. Lau istata'na la kharajna ma'akum, laiti tungeweza tungelitoka na nyinyi, lakini najua bwana shida hii na hii na hii na hii. Kumbe yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anawajua kwamba hao ni waongo. Baada ya haya yote, aya ambayo tumeahirisha jana, nimesema kwa sababu pana maelezo. Tangu karibu katika vita vingi kuanzia Hunain ule mwaka wa 8 na vita vilivyokuja baadaye, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa amri kwa watu kujiandaa kwa vita, basi walikuwa hawakosekani baadhi ya Waislamu ambao wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa, kutoa visingizio. Huyu atasema mzazi wangu mgonjwa, huyu atasema mimi mwenyewe sijisikii vizuri, huyu atasema mtoto hakuna kumwangalia. Kwa hivyo baadhi walikuwa wanatoa visingizio mbalimbali. Kwa bahati mbaya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mpole sana, alikuwa ni mtu msikivu sana. Kwa hivyo wengi wale waliokuwa wanakuja kuomba idhini, kuomba ruhusa wasende vitani, Mtume alikuwa aya, okay, nimesikia. Alikuwa Mtume very flexible, mnyumburufu. Wengi alikuwa anawakubalia. Kwa hivyo wengine wakatoa visingizio vya kipuzi sana. Tutakuja kumkuta mmoja ambaye tumemtaja jana, huyu yeye kisingizio chake kwamba naogopa kwenda huko vitani kwa sababu huko kuna wanawake wa Kirumi, sura zao nzuri, nikiwaona mimi nitakuwa nimeingia kwenye mtihani, nitashindwa kustahimili. Lakini bado walikuwa na sababu nyingine mbalimbali, joto kali, tende zetu zinaanza kuiva hivi sasa, tusende kwa sababu tutakuja kukosa kuzivuna. Lakini wengi walikuwa ni wanafiki, na bahati mbaya sana kwao, Mwenyezi Mungu alikuwa anawajua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua. Ndio maana ya Allah, wewe una tatizo, nenda. Lakini tumewahi kuwazungumza baadhi ya watu ambao wenyewe wanajisuta, kama yule mmoja ambaye alikwisha ungia ushabiki, kaingia shetani, kabakia zake Madina. Jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipotoka sasa, likaondoka kabisa, huyu bwana akaanza kujisuta, hivyo kweli mimi nimebakia? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri ya kwenda vitani, mie fulani nimebakia hapa hapa kweli? Akaanza kujikusanya silaha zake, pinde zake na mipanga zake na mikuki yake, akatoka peke yake. Nimejaribu kumtafuta huyu bwana, kisa chake nikiona zamani, jina lake sijalipata, nitakuja kulitoa inshallah siku yote, kwa sababu huyu baadaye akawa na tarehe nzuri sana. Kwa hivyo akatoka, anajua wameelekea wapi. Huyu ndio yule ambaye akakuta pahala pana kina mama wale wawili wamepiga hema. Kwenye hema hapa wao kazi yao wanatoa free service, huduma za bure, wanatoa maji pale ya baridi, pumzika pale, pana hema lile, pana upepo kidogo, unapata baridi, pana natural ventilation, hali ya hewa ya maumbile, unapata baridi, hebu pumzika hapo. Lakini falamma wasala, alipofika fi hadhihi alkhayma, kwenye hema hili, lam yadkhul, hakuingia. Fabadaa yasalu nafsa, akaanza kuiuliza nafsi yake, arasulu sallallahu alayhi wasallam fi shamsi, hivyo mtume wa Mwenyezi Mungu yuko kwenye jua, fi atashi, yuko kwenye kiu, fi turabi sahara, yuko kwenye mchanga mkali wa jangwani.
Wa ana adkhulu fi hadhihi alkhayma, na mimi niingie kwenye hema hili nipate maji baridi, nipate sijui kivuli, la ila hilo. Kwa hivyo yule bwana akageuza na akaendelea kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati anakwenda na jeshi lake, masahaba zake akamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu kule anakuja. Mtume bila kutazama nyuma akasema, hadha huwa fulani, huyu atakuwa fulani tu. Yuko mbali kweli, anaona kama kijivuli tu, mbali kweli. Akakaribia, wanaambia, ya Rasulullah, yule mtu kakaribia, anasema huwa fulani. Mtume akaongeza maneno mazito sana, radhiyallahu an fulan, Mwenyezi Mungu amemridhia mtu huyu, yamshi wahdahu wa sayamutu wahdahu. Subhanallah, msikia maneno mazito hayo. Huyu anatembea peke yake jangwani na atakuja kufa peke yake. Naam, na historia ya sahaba wetu huyu, jina limenitoka, akaishi maisha marefu, kashiriki vita pote pa jihadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa Umar al-Faruq, nadhani wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, nadhani. Basi huyu na yeye kama alivyokuwa Abu Dharr al-Ghifari, akawa maisha ya mijini pale Madina, kule Shamu, siji Mosul, kule wapi, watu wamebadilika, wanaishi maisha ya kileo sana. Watu akhira hawaitaki, wanataka sana maisha ya kidunia. Huyu akajitenga, akakaa jangwani kabisa, akajenga peke yake huko. Tumeelewana jamani? Huyu mtu ambaye Mtume kasema yamshi wahdahu wa sayamutu wahdahu, yuko yeye tu na familia yake, lakini amejenga pale ambapo pana main road, njia inapita kutoka Sham kuelekea Madina. Basi huyu falamma wasala ilayhi alwafat, kifo kilipomkaribia, anawaambia familia yake, mkewe na watoto walikuwa nao wawili watatu, nikifariki nyinyi ichukueni maiti yangu iwekeni barabarani hapo, wakipita watu wa masahaba wa Mtume waambieni, enyi masahaba wa Mtume, huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fulani, kwa hivyo naomba mumhifadhi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo yametokea yale yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitembea peke yake na anakufa peke yake porini, jangwani huko, akafariki. Wakamchukua wale wakamweka barabarani, na kama walipanga, mara unapita msafara wa masahaba. Wakati ilikuwa tena masahaba wengi wameshafariki, na haikuwa wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, ilikuwa wakati wa nadhani dola Umawiya, kitu kama hivi. Basi wanaambia huyu ni sahaba wa Mtume fulani bin fulani. Wale mashallah, kumbe ndio huyu tulikuwa tunamsikia tu. Wakakaa pale, wakamchukua, wakamshughulikia, wakamkosha, wakamkafini, wakamsalia, wakamzika. Naam, nilikuwa na wasiwasi lakini sikumtaja Abu Dharri katika kisa ambacho nimekisoma hivi karibuni, sikuiona kipande hicho, lakini nakumbuka alisema Mtume, kun Aba Dharri, huyu atakuwa Abu Dharri huyu. Lakini kwa kuwa sikuwa na uhakika ndio maana sikumtaja. Pengine alikuwa Abu Dharri, Allahu aalam. Jamani, tumeelewana? Kwa hivyo hawa ndio wale watu ambao hawakuwa wazito kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanapopata uzito tu basi haraka sana wanaamua kuungana na wenzao. Kwa hivyo kwa kule Mtume kuwasamehe wengi, na wengi walikuwa wanafiki. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anamsamehe mtume wake kwa kule yeye mtume kuwasamehe wale ambao waliokuwa wamejanganya. Angalia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. Kwa Mwenyezi Mungu amemsamehe mtume wake kwa sababu yeye mtume amewasamehe wale bila ya kuwapekua, bila ya kuwafanyia investigation kwamba hiki mnachokisema kweli, nyie mna dharura kweli. Inaturudisha kule kwa Balqis, kisa cha Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam. Yule ndege Hudhud alipotoroka kwenye jeshi Akenda zake kule kwa Malkia Bilqisi kwa utundu wake, akayaona aliyoyaona. Aliporudi kwa Nabii Suleiman, Nabii Suleiman anamwambia, wewe ulitoka hapa bila ya ruhusa yangu, sasa niambie umetoka wapi? Akasema, wajiituka min sabain binabain yaqin, nimekuja mimi kutoka kwenye mji wa Saba ambapo yupo Malkia Balqis huko, nimekuja huko na habari za uhakika kabisa. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimemkuta huko malkia, yeye ndio anawamiliki, yeye ndio mtawala wao. Tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, na mwanamke huyo amepewa kila kitu. Watu wa tafsiri wameichambua wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu. Kitu gani? Wakasema amepewa kwanza uzuri wa sura, amepewa jeshi kubwa, amepewa arshi takatifu, arshi kubwa. Walaha arshun adhim, na alikuwa na mtu huyu ana arshi kubwa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, nimemkuta yeye na kaumu yake wanasujudia jua, min duni llahi, badala Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shetani amewapambia hiyo ibada yao, basi hao fahum la yahtadun, hawawezi tena kuongoka. Fasaddahum ani sabili, shetani amewazuilia njia ya haki, fahum la yuminun, hawaamini tena. Ushahidi wetu nini? Kwamba lazima ufanye upelelezi. Nabii Suleiman hakuikubali tu taarifa ile ya Hudhud, akasema vipi? Sanandhur, tutaangalia, asadaqta am kunta minal kadhibin, lazima ufanye upekuzi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam shauri ya upole wake, na ndio maana nadhani maswahaba hawa walimjua Mtume mpole, wakatumia fursa hiyo wakamuingiza kwenye hili tatizo, sababu ilikuwa tatizo mpaka Mungu imebidi kama amekemea. Kwa hivyo anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Tuko pamoja eh? Afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Lakini anamuuliza swali, lima adhinta lahum, kwa nini uliwaidhinisha hao waliokuja wewe kukuomba? Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaidhinisha? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, ilikuwa mpaka wewe wakubainikie wale ambao ni wakweli wamesadikisha, ukawajua mbali, na wale wanafiki ukawajua mbali, wa ta'lamu alkadhibin, na ukawajua waongo. Tafsiri inasema kwamba lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa idhini? Ilibidi kabla ya kuwapa idhini, hatta yatabayana laka alladhina sadaqu, ili kwa ufanye uchunguzi mpaka ikubainikie wale waliosadikisha miongoni mwa Waislamu, wa ta'lama alkadhibin, na ukawajua waongo. Lakini wewe Rasulullah umewakubalia tu kwa huruma zako na mapenzi yako kwa masahaba zako, kumbe wengine ni wanafiki. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa kawaida, la yastazinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Kwa kawaida wale ambao wenye imani ya kweli kweli, wale ambao sio wanafiki, basi hawawezi bila ya sababu kuja kuomba idhini kwamba wasende vitani. Lakini wengi wanaokuja wanakuwa ni wanafiki, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa na raghba, walikuwa wanaona raha vita vikija vile watoke waende zao huku, wanapasha moto mafarasi yao wale, wanakwenda huku na huku, wanarudi na mangamia wao na mapanga yao wamechomekea, wanaona raha kwa sababu wanajua ile saa ya ushahidi imefika. Tuliona kisa cha yule sahaba wetu Umair bin Saadi, yule mtoto mdogo ambaye babake wa kumlea Bwana Julasu bin Suwaid naye alikuwa mzito kwa kutoka kwenda vitani. Lakini wapo masahaba wamekwenda kuomba idhini hasa kwamba tunaomba tusende, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Hawawezi kuja kukuomba idhini wewe eti wasende vitani wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakaamini siku ya mwisho. Hao hawawezi kubakia wasipigane jihadi kwa mali zao na kwa nafsi zao. Ukiona mtu kaja, basi muangalie vizuri, atakuwa huyo ana mashaka. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anawajua vizuri sana wale wenye kumcha. Kwa hivyo katika vita karibu vyote walokuwa waumini wa kweli basi hawakubaki nyuma, badala yake wanakimbilia kwenda kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kikweli kweli hawawezi kuomba idhini wasiende jihadi kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo reality, na hilo analipasua, analiweka wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ya Rasulullah, ukimwona mtu anakuja kuomba idhini, basi huyo mtilie wasiwasi, na Mwenyezi Mungu anawajua wenye kumcha miongoni mwa masahaba zako hawa. Wallahu a'lamu bil muttaqin, Mwenyezi Mungu anawajua vizuri sana, alimun bil muttaqin, anawajua vizuri sana wale wenye kumcha. Kwa hivyo anawajua alkafirin, anawajua alkadhibin, anawajua alkhatiin, anawajua sahirin, wote Mwenyezi Mungu anawajua kwa sababu yeye ndiye muumbaji wao. Mungu anazidi kukazia kwamba innama yastadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika wanaokuomba idhini wewe, innama yastadhinuka, hakika wale wanaokuomba wewe idhini, alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Lakini sifa yao nyingine, wartabat qulubuhum, nyoyo zao zimeingia shaka, kama yule mtu wetu kule nani kule Julasu bin Suwaid, moyo wake umeingia shaka. Wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, basi hao kwa ile shaka yao wana sita sita. Fahum fi raibihim, hao kwa ile shaka yao kwamba ndivyo sivyo, nende nsende, basi yataraddadun, wana sita sita. Hayo yote anayazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujaribu kumwekea wazi apate picha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya wepi ambao ni waumini wa kweli na wepi ambao ni wanafiki, ambao ni waongo, wanasema uongo. Na bahati nzuri hawa masahaba wakubwa wakubwa hawa, bahati nzuri hawakuwemo hata katika kutiliwa shaka kwamba wamo au hawamo, ila na wao walikuwa hawajiamini. Walikuwa wanawauliza baadhi ya masahaba waliokuwemo katika waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mtume hanitajimii kwa unafiki? Kila mmoja alikuwa hajiamini, kwa sababu inasemekana mmoja wa masahaba alikuwa na orodha ya wanafiki wote, ambayo orodha hiyo amepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila sahaba alikuwa hajiamini, je, mimi nimo au simo? Lakini tunasema kwa bahati masahaba wakubwa wote, Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awam, Abu Ubaida bin Jarrah, Said bin Zaidi, akina Hamza, akina Bilal, akina Abu Huraira, Hawa karibu wote walikuwa hawamo katika hao wenye tabia hiyo, bali hawa wao walikuwa ndio pesi katika kuwahimiza wenzao. Mtume akisema anfiqu fi sabilillahi inni uridu an ursila jaishan ila makani kadha wa kadha, toweni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nataka kupeleka jeshi pahala fulani. Basi hawa walikuwa wote wanatangulia kabisa kuhimizana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innama yastazinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika wanakuomba idhini wale ambao hawaamini, wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na wala hawaamini siku ya mwisho, na nyoyo zao zinakuwa na hofu, zinakuwa na shaka. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao huwa na wasiwasi. Fahum fi raibihim yataraddadun, na hawa katika hiyo shaka waliokuwa nayo, basi ndiyo wanasitasita katika kutoka. Aya zote hizi, hii naye nyuma yake na za nyuma yake na zilizopita zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza jihadu fi sabilillah, infiru, tokeni. Kwa nini hamtoki? Ili watu waende wakapigane jihadu fi sabilillah. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, lakini waliokuwepo wamekamata vile vile ule moto, ile spirit aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa Sayyidina Abubakar Siddiq, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hajafa, alikuwa ameliandaa jeshi kwenda kuwapiga almurtadina, wale waliortadi, na kulikuwa na wengine wamekataa kutoa zaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua yule Usama bin Zaid ili akafanye kazi hiyo, na Waislamu wakawa wote wako tayari kuelekea katika vita hivyo kwenda kupigana na almurtadina, watu waliortadi. Na jeshi likawahi kutoka mpaka nje ya Madina, lakini kabla halijenda nyuma huko akafariki Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jeshi likarudi tena Madina ili waliunde tena upya, lakini Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akampa ukamanda yule yule Zaid bin Haritha, kijana mdogo barobaro, miaka 16, 17, 18, lam yujawiz 20 min umru, alikuwa hajafika bado miaka 20 kwa umri wake. Tunachozungumza kwamba hawakuwa wazito masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati ulipofika, Osama bin Zaid akaongoza jeshi lile na akapigana kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo ukweli ni kwamba la yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Wanao kuomba wewe ruhusa, idhini, ni wale ambao la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na hawaamini siku ya mwisho. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao zinaingiwa na wasiwasi, raiba, wanakuwa na shaka, na nyoyo zao zinaingiwa shaka. Fahum fi raibihim la yataraddadun, na wao katika kule kutia shaka kwao basi ndio wanasitasita. Fahum fi raibihim yataraddadun, na wao kwa kule kutia shaka kwao wanasitasita. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawa ingelikuwa kweli wanataka kutoka waungane na wewe katika hivi vita, basi wangefanya maandalizi. Huwezi tu ukatoka kwenda vitani, lazima kuwe Na maandalizi. Na maandalizi hayo tungeyaona kama yule sahaba wetu aliyetoka na kitanda chake kabeba mgongoni anakwenda kuuza ili apate pesa anunue upanga. Hayo ni maandalizi. Lakini vile vile watu wangekuwa tayari, walikuwa hana ngamia atafute ngamia, walikuwa hana hiki atafute hiki. Lazima kungekuwa na maandalizi. Kwa hivyo jihadi ni maandalizi. Huwezi tu ukatoka kwa ajili ya kwenda kupambana na makafiri ambao wanakuwaga na jeshi kubwa sana. Lakini nataka uelewe sallallahu alaihi wasallam, hao ambao hawakutoka na hawakufanya maandalizi, basi Mwenyezi Mungu kwa sababu kawajua ni wanafiki, kawajua ni wanafiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukizwa na tabia yao, hivyo akawachelewesha maksudi wasiweze kwenda katika vita hivi. Na Iblis laanatullahi alayhi akapata fursa, akawaambia iqudu ma'al qa'idin, nyie kaeni hapa pamoja na wanaokaa. Aya inasema walau aradu alkhuruja, laiti kweli hawa wangetaka kutoka pamoja nawe, wangetaka kutoka pamoja na nyie Waislamu, basi la aaddu lahu udda, wangeandaa kwa ajili ya kutoka huko maandalizi. La aaddu lahu udda, wangeandaa kwa kule kutaka kutoka kwao maandalizi ya kule kutoka, wasingekurupuka tu. Taaddu lahu udda. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walakin kariha Allahu bi'athahum, lakini Mwenyezi Mungu amechukia kuwatoa mwende nao. Walakin kariha Allahu bi'athahum ma'akum, hiyo haipo ma'akum. Lakini Mwenyezi Mungu amechukia hawa kuwatoa wasitoke kwenda kufuatana na nyinyi. Basi fathabbatahum, akawazuia, akawatia uzito ili wasende. Na walipokuwa hawakwenda, basi Iblis laanatullahi alayhi akaona ehe, nishapata washikaji. Waqila, na ikasemwa, na aliyesema hapa ni Iblis, tafsiri zote zinasema aliyesema hapa ni Iblis, kwamba iqudu ma'al qa'idin, kaeni kitako hapa pamoja na wale waliokaa kitako, msende kokote.